Gumzo lingine lipo kwa Deusdedith ambaye kwa upande fulani bwana soka ameweza kuonekana kuwa ni gumzo sana, na yote kwa yote sasa hivi kuanzia mwenyekiti wa chama Chadema, lakini pia na hata vyama pinzani vimeendelea kuhakikisha kabisa kwamba masuala ya utekaji kwa wanachama wa tofauti katika vyama pinzani, yani hapa tunazungumzia pande zote mbili bila ya kubezi upande mmoja. Yani kumekuwa na baadhi ya changamoto zimekuwa zikiendelea kwa upande wa utekaji wa watu kwenye chama cha CCM, lakini pia na utekaji wa baina ya wanachama katika chama cha Chadema. Hili ni swala ambapo kuanzia mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, lakini pia hata kwa mwenyekiti wa chama cha CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kulaani na kulaani tena, kwa sababu imekuwa ni masuala ambayo yamekuwa yakiendelea na kuto kukoma, na yote kwa yote nafikiri ni chuki ambazo zimekuwa zikitawala baina ya watu wa chama cha Chadema na baina pia ya watu wa chama cha CCM. Na katika upande huo ni kwamba kuna chuki pia ambazo ziko ndani ya chama husika, yani kuna watu hawapendani ndani ya chama cha Chadema, lakini pia kuna watu wengine pia hawapendani ndani ya chama cha CCM. Hili pia linakuwa ni sehemu kubwa kabisa ya wao kwa wao pia kuweza kuchukiana, kupelekeana hata masuala ya kutekana, lakini pia kuweza kufikia katika hatima mbaya. Lakini yote kwa yote, taarifa hii imekuwa ni kubwa na kuwafanya pia wananchi waendelee kutoa maoni, lakini pia na ushauri kwa upande wa wale viongozi ambao wamekuwa na ushawishi kama wenyekiti kuanzia chama cha CCM, chama cha Chadema, lakini pia na vyama vingine pinzani ambao pia vimekuwa vikipata changamoto kama hizi. Ila yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.